Draw. Nani uko na we? Wachezaji wanacheza kama vile wako, utafikiri labda ni timu ya Bongo Movie FC, wakina Steve Nyerere wako ndani, kumbe national team ya Tanzania.
Wewe bwana wewe. Utafikiri amekaa waigizaji tena?
Ndio nasema unajua ile timu ya Bongo Movie wa Steve Nyerere, wa JB, wana ndo Stars leo ilikuwa anacheza kama ile Bongo Movie mule.
Wewe hujamuona Mudathiri pale jasho lina miminika pale eh?
Kafanya nini?
Eh?
Kafanya nini?
Hakuna cha Baby Mary kaguna.
Kaanza kusujudu dakika 90 jatoboa. Yaani
Kasuju.
Leo
kaingia sabu alafu kasujudu dakika 90 hazijaisha.
kwa sababu yani
Ah, wewe hujamuona? Alivyokosa goli kafanya nini?
tunasema
Anakusujudu tena.
Kainama.
Akasujudu.
leo mialidu alami ulad.
Lakini tulikubaliana kwamba uzalendo kwanza, lakini tuna kila anayefanya pale.
Hata kutoa comment hii nayo iko uzalendo. Kusema kwamba timu imecheza vizuri na amuna hajakamata matokeo, hiyo ndio uzalendo. Sasa uzalendo te. Hamuna muzalendo na sasa na uzalendo ambao inatakiwa iwepo sasa mwenyewe national team.
Kwa hiyo Bibi Mary
Kocha akishaita wachezaji wa timu ya taifa, ichukuliwe ikabidhiwe mwenye jeshi ya wananchi ama ya kujenga taifa.
ndio. We.
Chukua peleka JKT, wape mafunzo ya wiki mbili, mafunzo wa uzalendo, alafu ndo walete mwenye mazoezi.
Wiki mbili. Kwa nini jeshi?
Oh, strong.
Eh?
Oh.
Wewe jeshini bwana kule sikwenda kuvunjana sasa.
Wachezaji hii hawachezi hata ile, unajua ile kuna ile timu inacheza wanasema kweli wanapambana. Huo ni wachezaji wanacheza kwa spirit, kujituma. National team unashindwa kuwa mzalendo. Wachezaji wale wale warudishe mwenye timu yao Simba, Yanga, uone jinsi ambao wanajituma.
Kwa hiyo wachezaji wakiitwa ndani ya timu ya taifa hawajitumi.
Peleka jeshini.
Sasa kwa nini?
Peleka jeshini kwanza.
Kwa nini hawajitumi?
Wazembe.
Eh?
Sasa hawako mzalendo.
Wazembe.
Sio wazalendo. Hakuna mchezaji yote ambaye amekukosha siku ya leo. Basi Mohamed Zimbwe Junior pale Shabalala leo.
Hakuna.
Eh?
Dickson Job, bien,
Nani? Ibrahim Bacca?
Ibla, Zimbwe, Nova umemaliza.
Na kipa.
Ndio na Ali Salim.
Na Alisalum ya.
Waliobaki?
Ah, te.
Bwana. Pasco Msindo pale utokea Azam.
Four,
Ah, tena yule ndo yani katika mtu usimguse yule.
four makasi.
Hamna mtu alikuwa anaharibu mipira na kuipoteza kama Pascal Msindo. Ai.
Wakiwa wanacheza ni kama vile hawana formula, hawaelewi.
Vile alivyokuwa anaipigia mpira na idaka.
Wapi? We mtu anakutoa cross kule anapoteza direction.
Alikuwa anawapigia vibendera.
Mpira gani huu? Ah, hatujazoea kwa kweli.
Himid Mao ili chezaji kabisa la Uarabuni huko.
Sasa Himid Mao ndio mchezaji ambaye alicheza football ya chini sana leo. Sana. Yani yeye ni namba 6 alafu namkuta mwenye mstari ya mabeki nyuma.
Sio tulivyomzoea.
Alafu tunacheza match ambayo tulikuwa tukamate ushindi. Namba 6 kizamani.
Hivi shida nini? Tofauti na hiyo ambayo umesema wachezaji hawapambani. Pengine labda wachezaji walioitwa katika mchezo wa leo pengine kufaa kudhibiti.
Ah, umeona sasa tena mapenzi na kazi.
Wanachukuliwa kumbukumbu.
Watoto mseja yake ya Mungu. Na shaka bosi yetu kwa pale tutafuata. Tuendelee. Wewe acha mambo yako. Baby Mary, wachezaji tofauti labda na sababu hizo. Shida ni nini imepelekea mpaka leo tukashindwa kuzivuna alama tatu hapa katika dimba la nyumbani?
Ah, mimi nafikiri hatukuwa bora. Tumekuwa na wachezaji ambao leo hawakuonyesha performance. Wachezaji ambao wanashiriki kwenye ligi tunaona performance zao zinakuwa vizuri sana hasa katika mashindano ya Champions League. Sijui wengi wanatafuta nafasi. Lakini hii ni zaidi ya kutengeneza. Kama leo hii wameshindwa hapa kwenye timu ya taifa dhidi ya Ethiopia, huko mbeleni tutatoboa kweli?
Na mchezo mbele dhidi ya Guinea, unafahamu?
Labda utoboe pua kama Baby Meli hii hapa.
Kutoboa nini?
Pua kama Baby Meli, lakini sio kutoboa kwenda AFCON finali.
Msimu uliopita ulienda lakini
Hii msimu.
Hatukuwa na timu hii kwa kweli, yani kwa jinsi timu ilivyocheza inatupa hata sisi mashaka. Tunatarajia timu icheze vizuri, timu ipambane, tupate matokeo. Kama dhidi ya Ethiopia tumepoteza, leo unategemea tunaenda kukutana na Guinea tena nyumbani kwake, tunatoka tunaenda kukutana na Kongo. Hivi kweli tutatoboa? Kikubwa wabadilike, makocha waangalie wachezaji wao wanastahili, kwa sababu leo tumeona mapengo makubwa sana. Wabadilike, watengeneze kikosi kilichokuwa bora. Tunahitaji kwenda AFCON. Tunahitaji AFCON, lazima upambane ucheze vizuri.
ndio.
Tunahitaji kuwa mwenyeji wa AFCON 2027. Lazima uwe na timu zenye mvuto kwanza. Ukiwa kama mwenyeji. Kama mwenyeji hauna timu ambayo inashawishi, sidhani kama hata wale waliotupa mashindano watatufurahia.
Sawa Baby Mary, mimi acha nikushukuru tukapumzike.
Thank you.